Bwana, sasa ni rasmi, kocha Fadlu Davids ameaga na ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha anatimkia Raja Casablanca. Mzee wa B20, kwema ndugu yangu?
Kwema, vipi mwandishi?
Safi, uko vizuri kaka?
Tunashukuru Mungu tuko vizuri, kwamba japokuwa kocha ametuondoka, lakini tunajua klabu yetu ya Simba ni klabu ambayo sio tukio la kwanza. Tulikuwa na makocha zaidi ya Fadlu na walituweka katika sehemu mbaya, lakini tuliwaleta viongozi wetu walikuwa wako vizuri, wameleta makocha ambao wakijua Simba pa kuiweka. Hata wakati Fadlu anakuja tuliondokewa na Gomez katika hali ya kusikitisha sana, lakini tulimpata Benchika akaja akafanya kitu. Aliondoka Benchika bila kusema kuamini, tukampata Fadlu akaja katika sehemu ambayo inafanya. Hapa tunachomshukuru nani Fadlu alichotufikisha ndio kile katufikisha pale. Mazuri kayafanya, kuna mabaya yake katenda, lakini huu ni mchezo wa mpira, huu ni biashara. Kwenye biashara kuna mambo mengi, kuna profit, kuna loss. Kwa hiyo Fadlu ameona kwamba yeye kuna kitu amekipata Raja, tunamtakia makazi mema huko alikoenda. Lakini kinachotakiwa sasa hivi, wana Simba tusipapatuke, wana Simba tusiyumbe kwa hili tukio lilofanyaje, lilotokea. Sio tukio la kwanza kwenye mpira, hakuanza yeye tu. Hata Ulaya tunaona makocha wanaondoka na wanakuja makocha wapya na klabu inasimama pale pale ilipo. Kwa hiyo all of all, wote wana Simba tuone kwamba hili ni tukio la kawaida sana. Sasa kinachotakiwa kwamba viongozi wakae tena attention, watutafutie mtu mwingine. Wao ndio waliomleta Fadlu na wao ndio watamjua kumleta, anaendana na nani? Anaendana na Simba. Kwa hiyo tuondoke katika maongezi ya vitaani, tuondoke kwamba Simba Fadlu ameondoka, kwa hiyo Simba nayo itafanyaje? Itakufa? Hapana, gari la Simba limeshawaka. Tushakata kichaka cha nusu finali, tushakata kichaka cha robo finali, sasa tumestandardize kwenye finali na wachezaji tulioleta, kila mchezaji anayecheza anatakiwa ipambanie nembo ya nini? Nembo ya Simba. Simba kwanza, mchezaji baadaye, kocha baadaye.
Na kama wana Simba mtamisi kocha Fadlu?
Sio wana Simba tu, familia yote lazima iweze kummisi mtu ambaye yuko karibu naye, kwa sababu kuna vitu alivyovileta. Ina maana wakati vitu tunavyo akiondoka ni sehemu ambayo tufanyaje, imeondoka. Tutammisi kwa mazuri aliyotufanyia. Kwa hiyo hayo mazuri aliyotufanyia tutammisi naye, na yeye atatumisi kwa ushirikiano tuliofanyaje, tulompa. Kwa hiyo tunamuombea kwa alikoenda aende akafanye kazi salama, ila tunachowaambia kama wana Simba kwamba wajue viongozi wetu wako attention, kwamba wajue viongozi wetu hawafanyaje, hawakosei, kwamba wajue viongozi hili swala wamelipokea kama mikono miwili. Kwa hiyo kwa kipindi hiki wasiletane kwa zama, wajue kwamba ametoka Fadlu basi atakuja zaidi ya Fadlu.
Kuna namna ambayo wana Simba mmeumia kwa kocha Fadlu kuondoka, ikizingatiwa kwamba amehusika asilimia kubwa kwenye usajili wa msimu huu.
Kuumia ni lazima tuumie. Kwa sababu gani tunasema tumeumia? Ni kwa sababu yeye ndio alituleta, alitufikisha hapa finali. Yeye ndio alichotengeneza attraction ya wachezaji wengine kuipenda Simba. Na yeye kuna watu waliotuletea ambao kila mwana Simba akiangalia anaona wale watu waliokuja ni babu kubwa. Kwa mfano ukimwangalia beki ametuletea pale. Kwa hiyo kuumia tunaumia, lakini hata kama tunaumia tutafanyaje wakati yeye ndo kashafanyaje? Ameshaondoka. Ni lazima atakuja mtu kuja kureplace yeye. Kidonda kikiwepo ukikikata utaumia, lakini baadaye kitapona, sehemu itakuja flati, tutaendelea na safari yetu.
Kuna jambo ambalo utamkumbuka kocha Fadlu ndani ya klabu ya Simba kwa muda wote ambao amekuwepo?
Fadlu nitamkumbuka katika mechi ya fainali. Kwa sababu gani nitamkumbuka katika mechi ya fainali? Road kuelekea fainali watu wengi hawakuipa Simba nafasi. Lakini Fadlu alikuwa anatoa kauli za kishujaa kabla ya mechi na baada ya mechi na kitu kingine kinatokea. Kwa hiyo tutamkumbuka, kwa mimi kama mwana Simba, mimi kama shabiki wa Simba nitamkumbuka Fadlu kwa ile kauli yake kabla ya mechi kwamba tunacheza hapa lakini sisi lengo letu ni fainali na tutafika fainali, na kweli tunaona anamuua Stellenbosch, na kweli tunaona tunakwenda zetu fainali, tunafika pale kwa malengo yake. Lakini kwa upande wa pili ni lazima na yeye atatukumbuka sisi, kwa sababu bila sisi asingepata poraja. Ina maana kuna vitu tulivyofanya katika klabu ya Simba, kuna ushirikiano tuliompa sisi kama wana Simba, viongozi kama wa Simba, akatengeneza pointi zake na wachezaji kama wa Simba, ndio ikaonekana yale mafanikio yake. Hakuanzia Fadlu Simba, kuna sehemu nyingi alipitia. Kwa nini hawa hawakumchukulia huko? Kwa sababu kulikuwa hakuna timu ya kumfanya yeye aonekane. Lakini kwa nini umempatilia Simba katika timu namba 5? Umempatilia Simba katika sehemu ya utulivu. Kwa hiyo hata yeye atakuwa na shukurani yake kwa Simba, kwa sababu bila Simba asingefika hapo Raja.
Kuna baadhi ya mashabiki ambao hawakuridhishwa na mechi ya awali kule Gaborone Botswana dhidi ya Gaborone Botswana mnyama Simba. Performance ambayo ameonyesha mnyama chini ya kocha Fadlu, wengine wakaelekea mbali zaidi na kukata tamaa na kocha Fadlu. Walikuwa sahihi katika maamuzi yao haya?
Hawakuwa sahihi kwa sababu ifuatavyo, kwamba hii michezo ya playoff ni michezo ya kimbinu. Kwanza unatakiwa mheshimu mpinzani wako hata kama utakuwa umempita kwa kiasi gani, kwa sababu mchezo wa mpira Ni mchezo ambao ni wenye roho katili. Kwa nini tunasema kwenye roho katili? Tukiangalia tukio la Zamalek na Stellenbosch moja kwa moja unaona hii ni roho katili. Kwa hiyo alichokifanya Fadlu katika ile mechi, kwanza alimheshimu yule, akapata kanuni za away kwamba niende nikapate matokeo, niende nikapate sare, niende hata kama nikifungwa na hawa watu nifungwe goli ambazo na mbili nitakuja kuzirudisha. Hii ndio kanuni. Kwa hiyo ametumia ile kanuni. Kwa hiyo unapoilaumu kwamba Simba imecheza chini ya kiwango, waangalie wapinzani wa Simba nao walikuwa wako kwenye kiwango gani. Angalia sehemu iliyoenda kucheza ni sehemu aina gani. Kwa hiyo all of all kinachohitajika pale ni kupita mechi ya kwanza kushinda. Tumeshinda mechi ya kwanza, tumebakia mechi ya pili. Tunayo nafasi ya kujiuliza. Kwa hiyo kwenye mpira kuna mambo mawili. Timu kubwa, timu bora inaweza ikatolewa na timu ya kawaida tu. Imetuonyesha katika shirikisho, imetuonyesha hata Ulaya, imetuonyesha hata sisi wenyewe Afrika. Na hata sisi wenyewe Simba tulishapitia hiyo hali, kwa sababu Galaxy ilikuwa ni timu ndogo sana, UD Songo ilikuwa ni timu ndogo sana, lakini zote zilifanyaje? Zilifanikiwa kututoa sisi katika hizi playoff. Kwa hiyo Simba sasa hivi tulipo, kila hatua tunacheza kwa stage yake. Tukicheza kwenye makundi tunajua hapa inajiga pointi, tutacheza kipointi ili tukavuke tuingie robo finali. Tukicheza playoff tunajua hii ni ngumi jiwe. Kwa hiyo inatakiwa ichezwe aina gani? Ina home and away. Kwa hiyo tukiwa away tucheze vipi? Tunacheza away kupata matokeo. Matokeo tumepata. Tunakuja home kulinda matokeo yetu na kuvuka. Tunakuja tunaweza kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo tunawaambia wale wana sisi tatizo sio Simba kucheza vibaya. Tatizo tumeenda na motivation kwamba timu zetu za Tanzania zilishinda. Azam kashinda 2, Yanga kashinda 3. Kwa hiyo watu wakataka nao Simba washinde 4. Mpira huko hivyo bwana.
Pengine performance ya Young Africans ndio anapelekea haya yote kulinganisha na mnyama Simba.
Yanga hana performance isipokuwa watu wanakutana nao Yanga. Ina maana tunaposema Yanga hana performance, kachukue mechi ya Yanga na Simba dabi ilivyochezwa. Alafu nionyeshe performance ya Yanga iko wapi pale. Ina maana pale timu bora imekosa matokeo, lakini performance poor kwa Yanga. Ukienda kwenda kuwachukua Yanga na wale watu waliocheza nao wale nani, ukienda kuwachukua wale, kachukue wale afu wape Simba. Sasa ili tuone performance, ngoma bado inafanyaje, inaendelea. Sisi tupo klabu bingwa na wao wapo klabu bingwa. Mungu akijali tutaingia raundi ya pili na wao wataingia raundi ya pili, tutafika hapo kwenye 16. Performance zitakwenda kuonekana hapo. Kwa sababu hapo kwenye 16 lazima tutawekeana kina Simba wawili na kina Yanga mmoja. Tunaposema kina Simba wawili, sasa hivi sisi tumeshajiintroduce tuko nafasi ya ngapi na tunatakiwa watu aina gani. Hiyo nyumba sasa hivi katika watu walikuwepo katika vyumba ni Simba, Berkane, Al Ahly, Mamelodi, ndio tuko humo. Ina maana sisi tuko kwenye tano bora, ndio tuko hapo. Tukianza safari yetu ni lazima tufike nusu finali mpaka finali. Yaani hiyo ndio ndani ya Simba. Sasa wewe Yanga na wewe, ili tukuone performance yako. Si ndio maana viongozi wao wameshajiintroduce mapema kwamba sisi klabu bingwa tunataka twende makundi. Kwa hiyo yeye makundi watafika makundi, watakaa pembeni, msafara kwenda kumaliza game, kina Simba tutafika hapo tuende zetu nusu finali na finali, tuendelee.
Bana, tuachane na hilo. Mnyama Simba ametambulisha uwanja wake wa nyumbani Benjamin Mkapa kutoka KMC. Kama mwana Simba na shabiki wa Simba umelipokeaje?
Kwanza nifurahi sana viongozi wangu wanawasikiliza sana mashabiki. Kwa uweledi huu sasa wa kuwa pamoja kati ya viongozi na mashabiki, kuna kitu tunaweza tukakitengeneza. Ni kweli uwanja wa KMC ulikuwa ni uwanja ambao unaotunyima fursa. Kwa nini unatunyima fursa? Timu yoyote si ya mchezaji, timu yoyote si ya kocha, timu ni ya mashabiki na wanachama. Sasa hawa mashabiki wanategemea kutokana na capacity ya nchi waliokuwa nayo, uwezo wa vipato walivyokuwa navyo. Hatukatai kwamba KMC ilikuwa watu wanakwenda wanaingia, lakini ukiangalia uchumi wa Kitanzania 10,000 ni hela ndogo sana kwa kuitamka, lakini 10,000 kwa vipato tulivyokuwa navyo ni hela kubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa pale tunapokwenda kwenye wanasimba 30,000 walikuwa wanapatikana wanasimba 10,000 mpaka 5,000. Sasa ukiangalia hivyo kipato kilikuwa kidogo, lakini unapotupeleka katika uwanja wa kwa Mkapa, kwanza ni mahali petu, alafu pako wide. Ina maana sisi mashabiki pale ndipo tunapo nani, unapoweka viingilio pale, sisi moja kwa moja hatuwezi kuihujumu timu. Ni lazima tutatoa 5,000 yetu, tunakwenda pale, tunaingia, kuna kitu tutapata, tutawapata mashabiki si chini ya 50,000 mpaka 40,000 pale watakapoingia. Ni tofauti na kupata mashabiki 10,000 wapi? KMC. Hiyo moja. Alafu pili, uwanja wa Mkapa uko wide. Ina maana ni uwanja mkubwa. Watu ule uwanja unaringa. Pale Budo ndo utamuona utamu wake. Pale Maema utamuona utamu wake. Pale Gym Chazeo utamuona utamu wake. Kwa hiyo sasa sisi tunazungumza viongozi kwa kuipeleka uwanja wa nyumbani pale, sisi tumewaunga mkono, na hiyo tunahitaji hata mechi ya kesho kutwa tunawaambia Fountain Gate nadhani tunacheza nao, kazi wanayo. Simba tuliokuwa nayo sasa hivi ameondoka Fadlu tu, lakini mashabiki, wanachama, viongozi na wachezaji bado tuko pale pale katika nguvu moja. Na haswa tunawaambia wanachama wa matawi ya Dar es Salaam, hii close yetu tuliionyesha, tuionyeshe katika Simba Day tuliionyesha, tumeionyesha katika dabi, hata mechi za kawaida tuonyeshe, kwa sababu nyuma ya Simba kuna sisi.
Licha ya kocha Fadlu Davids kuondoka, mchezo unaofuata wa ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya Fountain Gate, kuna wasiwasi?
Mchezo wa Fountain Gate sina wasiwasi, kwa sababu tunasema hivi, Simba katika mechi za ndani za hapa ndani uwezo wake ni tofauti kabisa. Hata mimi ukinichukua mzee wa B ukiniweka pale na amka tunapanga kikosi, Fountain Gate anakufa, kwa sababu wachezaji wetu tunawaamini, wachezaji wetu wako bora, wako vizuri. Leo uwezo ukawa na Mahema alafu ukaumiza kichwa na steka wa nani wa Fountain Gate, hauwezi ukawa na Mwamba Soa alafu kaleta shida na watu wale. Kwa hiyo kinachotakiwa tunashika jezi tunatupa tu. Soa chukua, Jimjazawa chukua, Mahema chukua, wewe nani beki chukua hapa, kitu inaenda inafanyika. Fountain Gate kazi anayo.
Shukrani sana.
Asante sana.